Tushatua airport hapa Songwe na ni kwa ajili ya tumewasha tour. Mkwaje mzee?
Fiti.
Unyama?
Aha.
Alida ilikuwaje kidogo?
Yeah. Yeah, man.
Pole na safari.
Asante.
Wana Mbeya wana nini cha kufahamu kwa jina lako? Tunaambiwa pia ni nusu ya huku wewe, yani una umbea Mbeya fulani.
Yeah, umbea unakuja kutokana kwamba Mbeya ni hip hop city pia. Kwa hivyo unaelewa kabisa kwamba kama Mbeya ni hip hop city na A-Town ni vitu ambavyo vinashabiana. Hata hali ya hewa tunashabiana. So today is murder.
Umekuwa unapiga one man army. Unaimisigi ile kombo ya wewe na Weusi kwa ujumla kwenye stage hasa?
Show zikija kama za Weusi zinafanyika, lakini One Man Army pia inapigika vile vile. Ikiharibiki kitu. Yeah.
Waambie wana Mbeya umeshafika hapa.
Alright, Mbeya City, mwanenu nipo mjini, tukutane baadaye viwanja vya Wasibu. Hatari. Yeah.
G huyo hapo Songwe Airport, lakini tunaye Meja Kunta pia hapa. Meja, nakuaje?
Kama kaa good, imesha vipi?
Kama kawa vipi? Mbadilisha muonekano, umebadilika sana.
Hatari.
Imekuwa pia muda mrefu hatujaonana.
Yeah, kabisa.
Hasa za muziki wa Singeli kidogo tu, ziko vipi sasa hivi?
Da, kidogo namshukuru Mungu, muziki sasa hivi kidogo umesogea na watu wanatambua kwamba kuna wasanii wanaimba singeli, so ni kitu cha kushukuru. Kidogo hata hasu zile zimepungua kwa wasanii wenzangu na mimi pia namshukuru Mungu.
So mara kwanza kuwa Mbeya, wana Mbeya wana nini cha kukisubiri hasa leo? Ndo siku ambayo inaenda kunuka. Mara ya kwanza.
Ya mguu yani sijawahi kufika. Yani ndo kwanza natia mguu kwa wakazi wa Mbeya, yani mjipange, mimi nimejipanga poa kwa sababu ndio siku yangu ya kwanza, so nitaua sana leo. Yeah.
Fikisha ujumbe kwa Dulla Makabila, yuko pia huko, msanii mwenzako wa Singeli, na nini cha kumwambia?
Ajipange uzuri, mimi nimekuja kwa sababu alikuwa anamuonea yule Makabila, alikuwa yuko peke yake msanii wa singeli, kwa mwanao yani nimekuja kuongeza power. Ya tunaua mwanangu Dula, tunabonda leo, tunakalisha asubuhi.
Itapigwa lile ambayo Swizz Beatz analicheza sana.
Lazima lipigwe, lazima lipigwe Chura Superstar. Lazima libondwe.
Mabantu pia ni washikaji ambao wamejumuika na tumewasha tour kwa mara nyingine tena mara baada ya Kahama. Sasa hivi tuko Green City Mbeya. Inakuwaje wanangu?
Bless sana maiji.
Vipi mzee?
Bwana kama kawa good kabisa.
Sema mbona wanangu kama sijawaona hivi, kumbe mwewe fulani.
Tulikuwa tuna kazi. Ibidi tuje jana na wenzetu, sema sisi tulikuwa tuna mchongo nani Dar es Salaam, so tukaomba uongozi wa Wasafi watupe nafasi tuweze kumaliza ili madi sisi Jumamosi tutakuja, so walituelewa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tupo Mbeya, tumefika salama kabisa. Yeah,
Si wanapenda kubang. Umejiandaje?
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa kutufikisha salama na pia maandalizi ni mazuri. Siku zote waga sisi tukitoka kufanya kazi waga tunafanya kazi inayofuata. Namshukuru Mungu Kahama tulifanya vizuri na tunamwomba Mungu pia Mbeya tuzidi kufanya vizuri zaidi ya pale. Yeah.
Unaomba kamvua kanyeshe fulani maana
Na pia, mimi Mabantu ni kama wanajeshi, hatuchagui vita, unajua. So kiukweli kabisa sisi hatuwazagi. Yaani sisi kija kwetu mvua ndo shangwe, kwa sababu sisi mashabiki zetu machizi. Kwa hiyo sisi kija mvua kwetu fresh, isipokuwepo mvua fresh. So tunaomba Mwenyezi Mungu all in all ili madi kila mtu afanye show nzuri. So tunaomba iwe hali fulani hivi nzuri, yani mvua isiwepo. Ili madi kila mtu ambaye alijiandaa kwenye show hii, yani inamaanisha wasanii wenzetu wafanye kile kitu ambacho wamekipanga. So tunaomba Mwenyezi Mungu wote tufanye show nzuri.
pale TIA mnakaa experience nako fulani kwa sababu nimeshakuja kwenye show ya Gigi pia. Zungumza kidogo.
Hapana, hatukuja kwenye show ya Gigi, ila tushakuja before kwenye nakumbuka kwa Rayvanny Homecoming ile 2019. So hiyo ndio show yetu ya mwisho nafikiri, so labda experience tupate pale, ila napenda watu wa Mbeya kwa wana vibe. And by the way, mimi Mbeya ndo babangu mzaliwa Mbeya, so ni nyumbani, so tukiwa Mabantu tukiwa Mbeya tuna feel kabisa tupo home. Kwa hiyo kikubwa ni vibe la kutosha, waje kwa wingi viwanja vya TIA waje kuenjoy, si wanapenda kubang.
Nimepita mtaani kwenu wewe na Gachi B.
Hey, we are brothers kabisa. Gachi B, Rayvanny ni sehemu moja. Kwa sababu yeye nakumbuka hata kipindi hiko yeye anasoma nahisi pale alikuwa anasoma Nzovwe, mimi nilikuwa nasoma Kalobe. Brother Rayvanny anasoma Nzovwe, mimi nasoma Kalobe. So we are family. Bless sana bro.
Ongea na brother Orest kidogo. Brother Orest, brother, nakuomba kidogo. Akasema vipi bwana brother yangu?
Bwana, mambo vipi? Bwana, ushindi mwingi kama kawaida.
Ushindi kizazi sana.
Yeah.
Umetua Mbeya kwa mara nyingine, tulikuwa Kahama. Vipindi viliruka huku jana. Kwa nini umechelewa kwanza?
Bwana, unajua hatuwezi tukaondoka wote kwa pamoja, kwa hiyo tulibaki Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mambo mengine yanafanyika, kwa sababu dao pia tunaendelea kufanya yale ambayo pia anafanya huku mambo mengine yaendelee. Sasa baada ya kukamilisha utaratibu wa dawa, tumekuja kuungana na timu ya ushindi pamoja na nyie kuweza kuhakikisha kwamba tukio la leo linakuwa kubwa na kuendelea kutengeneza historia kama tulivyoweza kutengeneza pale Kahama.
Mwambie Seki bana umefika. Maana nilikuwa naye kwenye gari, namuuliza brother yangu vipi? Mwambie Seki bana nishatua.
Bwana Seki nime touch down hapa hapa Mbeya. Tunakutana baadaye kwa ajili ya kuweza kuwajenga kwenye stage moja ya Tumewasha na Tigo. Tena nikwambie, Tigo jaza tukujaze tena. Pepsi paka burst. Lakini pia wana Mbeya bwana, nimeumisi wa ubwabwa huu, unajua miaka mingi unajua.
Sawa, Idris pia tuko naye hapa, Idris Kitaa. Mashamshamu alikumisi.
Hali ndugu yangu sio poa. Niwamisi kaka, unajua da. Aise nikasema kuikosa hii ya Mbeya. Hapana, lazima nifike, sio poa ndugu yangu.
Umefika Mbeya sasa hivi. Wanaambia wana nini cha kufahamu kutoka kwa Idris? Nini kitafanyika kwenye stage pale leo?
Mbeya ni utofauti kwa sababu hii tumewasha na Tigo Tour, na mimi nafikiri mnanifahamu nikipanda kwenye stage, mnafahamu nikiwa napiga balaa yanavyokuwa ya hatari, lakini kikubwa watu wa Mbeya, kwa sababu Mbeya ni kama nyumbani. Mimi nimesoma huku. Mbeya nipo. Kwa hiyo nimefurahi kurudi, nipo nyumbani vibaya mno. Kwa kwanza nimemisi ule wali, nimemisi wali na njegere.
Wapo unatajwa sana Mbeya.
Alafu na vile vindizi vifupi vile vinaitwaje si vile na parachichi baba, inakuwa hatari.
Utaenda kuvikuta huko Mbeya.
Hatari sana.
Sawa, tayari washikaji wametua na nilikuwa nikipiga story mbili tatu na Idris. Hebu mwambie Dida bana chatua hapa, maana alikuwa anakuulizia sana kwenye gari.
Nimwambie bwana Dida, mimi ndo nimekuja mjini. Alafu nimetumia usafiri wa anga. Umenielewa vizuri? Mwewe mzito hatari sana. Kwa hiyo Precision wametisha na hamu ya kukutana na ndugu zangu wa Mashamshamu na hamu ya kukutana na Dida Juma Lokole na ndugu zangu wengine ambao mlitangulia kama kawaida. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana kaka. Sana kaka.